Mwisho wa yote, kuwa chumbani ndo mwisho wa matatizo kuhusu mapenzi. Kwa sababu ni sehemu ambayo hakuna mtu ambaye anaona. Unajua Yeah.
Private room. Yes, mimi naitwa Mr. Fredrick the Youngstar, Minister of Love, mganga mfawidhi wa mahusiano kipenda. Unaweza ukaniita lecture all the way kutokea Love Point TZ. Na umonapo waziri wa mapenzi mahali popote pale, basi tambua kuwa hakuna siasa wala michezo, mwanzo mpaka mwisho, A to Z 0 to 9. Tunakaa, tunazungumza, tunapiga story kuhusiana na mapenzi. Hii leo niko na mtu ambaye naamini utakuwa umemfahamu au unamfahamu, umewahi kumuona mara moja mara mbili katika pita pita zako za mitandao. Nazungumza kwamba niko na my brother Monsuly, lakini pasipo kusahau kwamba basi la Love Point TZ leo linakusafirisha moja kwa moja kukutoa hapo ulipo, moja kwa moja tunaenda paka kwenye HUBAJUNCTION. Tunaenda kukutana na mtaalamu ambaye naamini kwamba amekuwa akiwa inspire watu wengi, amekuwa akizungumza vitu vingi ambavyo vimewaingia watu akilini na wameamua kumwamini kuweza kumfuatilia kwenye vipindi vyake, kwenye clip zake na kwenye mitandao ya kijamii, au sio bana? Lakini kubwa ni hili kwamba tunadhaminiwa na Sokoni Jeans ambao hawa wapo pale Mawasiliano Ubungo, au sio bana? Mkabala kabisa au opposite na geti la kutokea daladala. Ukifika pale Sokoni Jeans utapata vitu tofauti tofauti, kuna kadeti, kuna staff jeans, kuna kofia, kuna vesti, au sio bana? Kuna vitu tofauti tofauti vingi ambavyo naamini unakuwa unavihitaji katika maisha yako ya kila siku. Na sasa hivi tunaelekea mwaka mpya, nikuaminishe tu kwamba ukifika pale kila kitu unakuwa umekipata. Brother Monsuly, mambo vipi?
Kama kawa bro.
Unyama.
Sawa.
Bwana, nilikuwa nakuona mitandaoni.
Sasa nikikupa mkono huu nitakuwa nazingua, inabidi nikupe huu.
Utakuwa unafeli. Na mimi mwenyewe nakupa huu hapa.
Sawa.
Maisha ya mtaani yako vipi?
Yale yale tu. Maisha ya mtaani ni yale yale, kikubwa ambacho kinahitajika kubadilika ni wanawake kubadilisha. Haya ndio maisha ya mtaa yatakubadilisha. Oh, ukistiki na mchumba mmoja mwanangu, sometimes mchumba mwenyewe kivuruge. Akili ya kukua unakuwa huna.
Kweli eh?
Inabidi upate challenge, upate mwanamke ambaye anakuumiza.
Anakuumiza kichwa, akili.
Mwanamke ambaye ana mambo mengi, mara kusuka, mara nini.
Kuna wanaume ambao hawapendi mambo mengi, hawapendi wanawake wenye mambo mengi. Ili unasemaje?
Lakini ni kila mwanaume anatamani kuwa na mwanamke mwenye muonekano mzuri. Tunatamani wanawake ambao wamesuka vizuri, wanawake ambao wamevaa vizuri, na bado tunatamani wanawake ambao wananyoa kama sisi, japokuwa wao wananyoa kwa 25,000 na 30. Umeona? Sasa wewe ukisema upendi mambo mengi ya mwanamke wako, basi punguza shobo za kuangalia wanawake zetu barabarani.
Hii unakuwa unamtaja mwanangu mmoja hivi anaitwa Actor Max, kuna mwanangu mmoja hivi anaitwa huyu anaitwa nani huyu? Unakuwa unaumiza sana.
Aha.
By the way umependeza kuanzia juu mpaka chini, naona umetokelezea.
Haya mambo ya Sokoni Jeans bro.
Mambo ya Sokoni Jeans naona pia kati imekaa fresh kabisa. Umependeza by the way. Leo tuna mada ambayo inasema kwamba ni vitu gani vya kuzingatia, sawa, ukiwa uko chumbani. I mean vitu gani vya kufanya au kutokufanya ukiwa chumbani na mpenzi wako, ukiwa chumbani na mwenza wako. Kwanza kabisa natamani tungeanza na vitu ambavyo hatupaswi kuvifanya au watu wengi hawapaswi kuvifanya wanapokuwa wako private, wako chumbani, wako kwenye room zao na wapenzi wao.
Hapa inabidi tuzungumzie sasa vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya au usivyovitaka.
Hapa tunaanza na vitu ambavyo tusivifanye.
Tusivifanye. Cha kwanza, tukiwa chumbani, ukiwa na mpenzi wako, wanasemaga kuwa ukiwa na mtu ambaye unampenda, kuna confidence ya maneno huwaga inajitokeza, umeona? Matamshi, lafuzi kuwa nzuri, ushaona? Kwa sababu tunaamini kuwa chumbani siku zote ni sehemu ya mapenzi. Unajua eh? Mapenzi ambayo tunaona barabarani, sijui baharini watu wanafanya mapenzi nini, lakini mwisho wa yote kuwa chumbani ndio mwisho wa matatizo kuhusu mapenzi. Kwa sababu ni sehemu ambayo hakuna mtu ambaye anaona. Unajua?
Private room.
Yeah. So kama vitu ambavyo hutaki kuvifanya ukiwa chumbani na mpenzi wako, cha kwanza hutakiwi kuwa mtu ambaye unajali sana simu yako kuliko mpenzi wako.
Mambo ya simu.
Ukiwa mtu ambaye unajali sana kuhusu simu yako, yani wewe ni mtu ambaye unajali simu, unajali simu, unajali simu. Simu inaweza kukufanya mtu wako akakuona kuwa wewe sio makini. Ushaona eh?
Okay.
Pia kuna wengine kwenye mahusiano wago wanajifunza kutokana na wewe unavyoishi. Yaani mimi ninavyoishi na mwanamke wangu, mwanamke wangu anaweza kupata somo la mahusiano kupitia mimi. Na kama unavyojua, mfano kwa sisi wanaume, tunapokuwa na mwanamke kwenye mahusiano, ili mradi mwanamke akupende, akuheshimu, inabidi afate, yani inabidi akuangalie kwanza wewe unavyoishi naye. Ushaelewa eh?
Yeah.
Tukienda mbele tukirudi nyuma, mfano kuna mtu fulani ashaye kuniuliza kuwa Mwanamke wa dhati utamjuaje? Mwanamke mwenye mapenzi ya dhati utamjuaje?
Mwanamke mwenye mapenzi ya dhati.
Ehe.
Yeah.
Nilimwangalia alafu nikamjibu kuwa huwezi kumpata mwanamke mwenye mapenzi ya dhati kama uishi naye.
Mm.
Unajua eh?
Mm.
Ili mradi umjue mwanamke ana mapenzi ya dhati inabidi uishi naye.
Mm.
Na usikubali mwanamke awe na mapenzi ya dhati kwako. Yaani mwanamke tu anakuja eti anakujali, anakupikia, yaani yuko perfect. Ah.
Mm.
Huyo mwenzako kafundishwa na mwanaume wake huko alipotoka.
Mm. Kwa anytime anaweza akarudi akamfundisha.
Muda wote inabidi wewe uwe na vitu vyako ambavyo ni vipya kwake.
Mm, mm, mm,
Unajua eh? Mwanamke anafundishika upendo.
mm.
Sisi wanaume ndo tunawafundisha wanawake upendo.
Oh.
Hata kama kuna vitu fulani mwanamke anavipenda kuvifanya kwako, inabidi wewe pia uwe na vitu vipya vya kumfanya mwanamke wako.
Mm. I improve zaidi.
Ehe, kwa sababu unaweza ukasema mfano, umeona mwanamke wanawake tunaweza ukasema kuna wanawake wana mapenzi ya dhati, kuna wanawake hawana mapenzi ya dhati.
Oh, wow. Mm.
Ni uongo.
Mm. Ni uongo.
Kila mtu ana mapenzi ya dhati. Sema inategemea unakutana na nani.
Mm.
Unajua eh?
Oh, okay.
Kwa hiyo ukimwona mtu fulani hana mapenzi ya dhati, kwa mfano mwanaume, ukiona mwanamke wako hana mapenzi ya dhati kwako, basi jua wewe ndo chanzo.
Mm. Mm.
Mwanamke ana uwezo wa kufundishika mahusiano.
Oh, okay.
Hivyo ni mtoto yule, unamdanganya kwa pipi.
Ni mtoto.
Au unaonaje?
Ah, bana, moja kati ya kitu ulichokizungumza ni kuwa busy na simu. Nakumbuka kuna situation fulani iliwahi kutokea katika mahusiano yangu wakati fulani. Unajua mi napenda sana kufanya usafi, kufua usiku. Napenda sana. I don't know why but I'm in love with it.
Ni maisha ambayo tumekuwa.
Yo. Sasa wakati nimetoka kwenda kufua nje, nikaingia ndani, ilikuwa mida ya saa 5 saa 6 kuelekea. Nikakuta mwanamke wangu anaongea na simu na mwanaume mwingine ambaye at the end of the day bado nimefika katika ile eneo hadi katika chumba nimeingia, nakuta bado tena anaendelea kuongea na simu, hajashtuka, hajafanya chochote. Bado nipo ndani zaidi ya nusu saa mpaka inafika saa 6 na madakika anaongea na simu. Baada ya kukata nikamuuliza, ulikuwa unaongea na nani? Ananiambia, ah, alikuwa BFF wangu nilikuwa naongea naye. Hivi hii situation ambayo mimi binafsi iliwahi kunitokea, naamini pia kuna wanaume wengine ambao wanatazama sasa hivi Love Point kupitia kipindi cha HUBAJUNCTION wanataka kufahamu au waliwahi kupitia situation kama hii. Unazungumziaje?
Cha kwanza, wanawake wana tabia moja mbaya sana ya mazoea.
Mm.
Mimi ndio maana mimi nikiingia kwenye mahusiano sipendagi mpenzi wangu anizoee.
Mm.
Unajua eh?
Mm.
Napenda mpenzi wangu kwa sababu mapenzi, yani mazoea ndo anayotesa.
Mm.
Wewe leo ukiachana na mpenzi wako, sio uzuri wake, sio mavazi yake, lakini mazoea ndo yanasababisha wewe unakuwa una miss, unajisikia vibaya.
Mm. Mm. Mm.
Hivyo umeona kama mimi huwezi amini, mimi nalipenda sana jasho la mpenzi wangu.
Ndio. Mm.
Yaani sometimes naweza nikashika nguo yake afu nikainusa nikasema yo.
Mm. Mm. Unaweza ukamlamba kwa hapa.
Hiyo umesema wewe. Hiyo umesema wewe. So ni kwamba wanawake wana kitu kimoja kinaitwa cha mazoea sana.
Yeah.
Mwanamke ana uwezo wa kuingia kwenye mahusiano na wewe akajua kabisa wewe una mapenzi ya kweli kwake.
Mm.
Lakini kwa sababu mazoea, yani mtu anakuwa anakuzoea, anakuzoea, anakuzoea.
Oh.
So inakuwa inafikia mwisho mwanamke anaanza kukuchukulia kawaida.
Mm.
Unajua anakuchukulia kama rafiki yake.
Huyu mimi alinichukuliaje?
Hiyo situation ambayo umepitia mimi pia nishaye kuipitia. Ila mimi sikuweza kulimaliza hivi hivi.
Fahamu.
Yaani mimi sikuweza kulimaliza kwa kuongea.
Mm.
Kwa sababu nilimuuliza unaongea na nani?
Mm.
Akanambia naongea na rafiki yangu.
Wa kiume.
Mimi nimesikia sauti ya kiume, ila yeye akanambia ni sauti ya kike.
Mm.
Pale ndipo tatizo lilipoanzia. Nikamuuliza okay, mpigie tena.
Mm.
Sasa hivi amelala.
Mm.
So mabishano ya hapa na pale yakatupelekea vibaya. Mi bro sikufichi.
Mm. Mm.
Mimi mwanamke sina tabia ya kumpiga mwanamke. Ila mimi mwanamke nikimpiga ni kwamba nimempenda.
Mm.
Yaani mimi sijajua kwa watu wengine, lakini mimi sina tabia ya kumpiga mwanamke.
Mwanaume anapompiga mwanamke ni kwa sababu amempenda. Eh? Mm. Mm.
Lakini ikitokea nimempiga mwanamke, wallahi na mimi nampenda.
Mm. Umewahi kumpiga mwanamke? Umewahi? Umewahi kumpiga mwanamke?
Yeah.
Mm.
Sasa sio kupiga kama wanavyopiga watu wengine huko, sio wanapiga so sijui nini.
Mm.
Yaani unampiga makofi mawili, ili mradi kesho kutwa ukimsisitiza kitu fulani kidogo anakuwa utanipiga usinipige hivi.
Umetulia. Mm.
Unajua?
Okay, hapo anakuja baada ya kukutana na hiyo changamoto ambayo ilitokea kwangu. Kuna kitu pia nilijifunza mimi kama waziri wa mapenzi, nikasema lazima niwe napata somo kwenye hili. Kuna muda unajua tunaumizwa kwenye mapenzi, kuna muda mapenzi yanatuumiza, sio kwa sababu wale wanaotuumiza hawatupendi, au labda wanaotuumiza hawatuhitaji kabisa, lakini inabidi watuumize ili tupate funzo. Kesho kesho kutwa tunapoelekea popote, basi tuwe tumejifunza kitu kutoka kwenye mahusiano yaliyopita.